Yes.
Live.
Niko live.
Yes, unaisha au unaendelea?
Mambo.
English please.
English law hamna huku, tuko Mbweni huku. Huku kwanza uwanja wenyewe yani hauendani hata na Kiingereza. Bora tu niishie njiani.
Uishie hapo hapo.
Hapo hapo tuendelee lugha yetu ile ya kutafsiri.
Alama tatu.
Ya alama tatu ambazo ni muhimu sana. Kwanza hatukutarajia kwamba kwa mechi kama hii itakuwa nyepesi na kupata goli la mapema ambalo tutamaliza nao katika dakika 90. Tuliamini kuwa mechi ni ngumu kutokana na mazingira ya uwanja, mazingira ya kiwanja, kwa sababu ni mchezo wa kwanza wa NBC wa timu kubwa kama Simba kuja kucheza katika uwanja huu. Kwa hiyo matarajio yetu yalikuwa kwamba ni mechi ambayo imekamiwa sana. Mpaka JKT anakataa mapato anaileta hii mechi hapa. Kuna namna fulani mwenyewe anajua vitu gani aliseti. Lakini mwisho wa siku uwezo wa timu na ubora wa timu ndio umeweza kutufanya sisi tukapata matokeo. Hilo tunalishukuru kwa wachezaji wetu wamepambana, tumepata pointi tatu. Nafikiri ni mwendelezo mzuri wa kuelekea katika kombe la NBC Tanzania Bara.
Chama.
Ya Triple C Mwamba wa Lusaka. Hakuna asiyejua Chama ni muhimili, na ukitaja wachezaji ambao ni bora katika kiwango cha Chama Afrika hii Mashariki kwanza huwezi kuwapata. Kuna muda tu wa mashabiki wanaongea sana, sijui Chama hivi Chama vile. Yeye naye ni binadamu. Kwenye mikataba, kwenye makaratasi yake, kwenye wa viongozi wake, labda kuna namna tu inakuwa ni mikinzano midogo midogo. Lakini mimi naamini mchezaji kama Chama ni mchezaji ambaye anakupa matokeo kwa muda wowote ule. Mchezaji ambaye ana viwango vya hali ya juu, ni mchezaji ambaye anajua sehemu gani ya kutengeneza, sehemu gani ya kufunga, na ni sehemu gani pia ya kuweka timu ikakaa sawa, ikakaa level vizuri, na ni sehemu gani pia ya kuondoka na pointi tatu. Hakuna asiyetambua hili. Hata mechi ambayo ilikuwa ni ya muhimu sana ilikuwa ni ya Simba dhidi ya Azam, tuko Mwanza pale. Ile pointi moja ilikuwa ni kubwa mno kuipata sisi, lakini ni pointi ambayo tuliitafuta ndani ya dakika zaidi ya 90, ni dakika 90 na lakini mwisho wa siku leo katika uwanja wa General Isamuhyo ameweza pia kutupatia pointi tatu ambazo ni muhimu sana. Nafikiri kuna namna Chama muhimili wake ni mkubwa sana kwenye kuiunganisha hii timu yetu ya Simba. Kwa hiyo tumpe tu heshima yake kama mchezaji, anapambana na atufanya wana Simba pia tunafurahi.
Mmekamilisha duru la kwanza ligi kuu ya NBC msimu huu wa 2023 2024 kwa maana ya michezo 15 mkiwa na alama 36. Hii ina maana gani kwenu kama wewe shabiki wa Simba?
Hii ina maana kubwa na nzuri ni kwamba tunaenda kwenye kulishindania taji. Na unalishindaniaje taji? Lazima tuangalie nafikiri tumesuluhu mbili alafu tukafungwa moja, I mean, si ndivyo? Au tumesuluhu mbili tukafungwa, tumesuluhu tatu, tumefungwa mechi moja.
Tatu zile.
Na kama tumesuluhu mbili tatu, sina kumbukumbu vizuri. Lakini mwisho kwa sababu 15 mara tatu ni ngapi? Tutakuwa tupate pointi ngapi? 50 na ngapi?
15 mara 3 40 na ngapi? 45.
45, lakini tumemaliza 36. Kwa hiyo ukiondoa tatu na zile suluhu 2 2 4 6, I mean. Kwa hiyo nafikiri ni mwendelezo mzuri, tumepata pointi ambazo kidogo sio mbaya kwa duru la kwanza. Tumelimaliza vizuri, mistake zilikuwa chache kwenye mechi kadhaa ambazo tuliweza kusuluhu na mechi moja ambayo pia tuliweza kupoteza dhidi ya Mtani. Tunaenda kwenye duru la pili, tunajiandaa vizuri. Nafikiri matarajio yetu makubwa ni kuchukua kombe hili. Misimu miwili tumelikosa na tumelikosa kizembe kuwa tuna udhaifu ndani ya moyo. Ni kwa nini Champions League tunafika mbali lakini NBC tunakuwa tunakosa hichi kikombe? Inakuwa sio historia nzuri kwetu, lakini naamini kocha wetu Benchika kwanza leo amewaka, umemwona?
Haraka.
Ni balaa.
Kwa maana kapendeza na alivyovaa au?
Yaani vibaya mno. Ukiangalia raba yake kwanza, raba yake ananunua kwa dola. Nilitaka kuhadisia ile ni dola ngapi, lakini tuache. Unajua kuna watu wana wivu sana huku. Alafu mambo yako live unajua tena. Kwa hiyo mwendelezo mzuri kuelekea katika kombe la NBC Tanzania Bara. Timu imepambana, tumeweza duru la kwanza vizuri, pointi ambazo kidogo zinajitosheleza. Tunaenda duru la pili, nafikiri ni mechi tena 15 zingine. Ni mechi nyingi, ni mechi ambayo tunahitaji kufa kupambana. Yaani ile inaitwa damu na nyama tuweze kupata. Tunaanza mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini nimesikia mechi ile imehamishiwa Jamhuri.
Morogoro.
Morogoro. Kwa naamini ni mechi ya kuanza vizuri. Kabla ya kuelekea Champions League, tunaenda kwanza kuanza na ile mechi ya kwanza ya duru la pili. Nafikiri timu iko vizuri, kocha mwenyewe unaona timu kila siku inazidi kuimarika. Kocha anapambana, wachezaji wanapambana. Kila anaingia anaonyesha kitu ambacho mwalimu amempa uwezo nacho. Kwa hiyo nafikiri katika duru la pili, duru la kwenda kukamilisha, duru la kwenda kulala salama. Yale madhaifu yote madogo madogo yaliyotokea kwenye duru la kwanza ndio yanaenda kufutika pale. Unachukuaje kombe? Lazima uangalie katika duru la pili zile mistake ulizofanya uweze kuziacha nyuma na uweze kuendelea kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Ametangaza Mpenja, hujapata bahati ya kusikiliza watu huko, labda kuna jina jipya limetoka huko la AKA.
Nakwambiaje? Yaani sasa mimi kwanza kilichoniuma zaidi, mechi anayotangaza Mpenja sitakiwi kuwa live, natakiwa nisikize kwenye TV kwa sababu nikiwa live nakosa uondo. Kwanza amerudi na anaporudi anakuwa na kishindo kikubwa vibaya mno. Ni muda mrefu tumemkosa kwenye ligi. Sikujua kwanza alikuwa anaumwa, alikuwa na tatizo gani.
Miezi 4.
Hapana, alikuwa anaendelea na majukumu mengine.
Majukumu mengine, lakini amerudi, na amerudi katika mechi ambayo amekutana na wachezaji wakubwa kina Fredi, kina Babakar Sari, yani vitu ambavyo alikuwa hajaviona. Unajua ameingia dirisha dogo, mambo yalikuwa ni mengi. Mpenja hajaona. Kwa hiyo spot, yani nikitoka hapa, hii mechi inarudiwa usiku. Lazima nikawe live. Sauti ya Radi is back.
Unataka ukasikilize.
Leo kuna mtu kabatizwa humu, sisi tu hatujui kwa sababu tuko live. Yani lazima hiyo. Kwanza lile goli alilofunga Chama pale kuna jina atakuwa ameitwa pale. Ila wewe mwenyewe hujagundua, tulikuwa wote live. Wacha tukakae kwenye TV. Uzuri wa Azam TV inarudiwa. Ile mechi inakuwa isharekodiwa. By saa 3 tushakula dina pale, unakaa chini unaanza kuangalia sauti ya Radi is back, sauti ambayo ni ya kipekee inasubiriwa. Yaani tulisubiri kwa muda mrefu. Kuna mechi kubwa hapa zilipita mpaka unasema huyu Mpenja kaenda wapi? Sasa mimi leo nilivyoona Mpenja is back, bango kubwa kwanza. Yeye mwenyewe anauliza mjanimisi. Mimi nikamwambia tumekumisi, afu mechi ngumu, mechi ya nimefurahi vibaya mno.
Je, umefurahi?
Mimi Mpenja namkubali. Unajua katika watangazaji ambao wanachagizo, wana vionjo na vitu kadha wa kadha, ni Baraka Mpenja akiwemo mmoja wapo. Na ni mchezaji, na ni mtangazaji ambaye pia ana chachu ya kuwashawishi watangazaji wengine kuja na vitu vipya, kwa sababu kila mechi ina vitu vipya, kila mechi anakuja kitofauti. Nafikiri ile inaleta ladha zaidi kwenye NBC. Pia kuna mtu anakaa analipia Azam TV 25,000 yake kwa mwezi kwa sababu ya kwenda kusikiliza sauti kama Baraka Mpenja. Amerudi, hatukujua nini kilikuwa, ila sisi tunamtakia heri kwa sababu ni mtangazaji ambaye ameibuka kwa jina la kasi ya juu zaidi.